Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, natumai uko poa popote pale ambapo unapotutazamia. Na leo kwenye exclusive interview nipo na wadogo zangu wa nguvu. Ukisikia nguvu si zile nguvu za kupigana tu, bali ni nguvu ambazo nimejiwekea kwenye mkono wangu wa kuume. Na nimeona ni vyema sana nikawatafuta siku kama na leo ili tupige nao mastori kuhusiana na issue nzima ambayo inayoendelea mtaani kwao kwa vile ambavyo walivyojijengea. Twende tuwasikilize.
Twa Follow Bugatti.
Naitwa Follow Bugatti Kapulu Matete.
Ndio.
Okay. Na wewe unaitwa nani?
Nyago Bebero.
Naitwa Nyago Bebero Kenge aka Mbuzi. Na kwa nini wewe unaitwa Follow?
Naitwa Follow, anatoa nyimbo zake nazipenda.
Okay. Anasikia nyimbo zake unazipenda ndio maana uliona uchukue maamuzi ya kujiita Follow.
Ndio.
Okay. Na pale ambapo ulianza kujiita Follow, nani babako akwahi kukuambia kuwa jina hilo silipendi, achana jina hilo?
Hapana, nimeamua mimi mwenyewe.
Okay. Wewe mwenyewe.
Ndio.
Okay. Na tuongelee kuhusiana na shule, unasoma?
Ndio nasoma.
Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Darasa la 4. Ukiwa upo shuleni, hilo jina la Follow linakuwa mpaka shuleni au ni vile tu linaishia nyumbani?
Iko tu mtaani kwetu.
Mtaani kwenu.
Ndio.
Lakini kwenye masuala ya shuleni hayapo kabisa.
Hayapo nasoma, nikitoka shuleni afu ndo naendelea na hivyo.
Okay.
Hamna shida hapa.
Hamna shida. Okay. Unahisi kuwa jina la Nyagomeni Bebero Kenge linaweza likakufikisha mbali kwa hivyo ambavyo unavyojiita Nyagomeni?
Naweza toka.
Unaweza kutoka.
Naweza toboa.
Okay. Kwa kujiita Nyagomeni unahisi kuwa unaweza kutoboa.
Ndio.
Okay. Na vipi kuhusiana na shule, unasoma?
Nasoma.
Darasa la ngapi?
La tatu.
Unasoma darasa la tatu. Unaamini kuwa kwa mwanafunzi ambaye anasoma darasa la tatu na kuanza kujiita majina kama na hayo ya wasanii hapa nyumbani kwetu, kweli utaweza kufanikisha ndoto zako ambazo unazo akilini mwako?
Naweza.
Unaweza. Okay. Ni kipindi gani ambacho unachokipendelea shuleni?
Chochote tu walimu wakinipatia mtihani natumika, ndio hivyo.
Okay. Okay. Na vipi Sadi, ni kipindi gani ambacho unachokipendelea nani shuleni?
Mimi napenda kusoma.
Unapenda kusoma. Okay. Ni yapi malengo yako kwenye masomo?
Mimi malengo yangu ni kuimba tu muziki.
Ni kuimba muziki. Ukiwa hapo shuleni ni kuimba muziki. Ndio. Na vipi Sadi, ni yapi malengo yako ukiwa upo shuleni?
Kuimba muziki.
Ni kuimba muziki na
Nikikuwa darasani najifunza kuimba, najifunza kuandika mwimbo wangu.
Ndio. Okay.
Ndio maana napitia kusoma.
Okay. Ina maana nyinyi mnaenda shuleni mnaenda kujifunza muziki?
Ndio, ili nikipitia kusoma na vingine vitakuwa rahisi kuvifikia.
Okay. Okay. Kwa Sadi unaenda shuleni kujifunza muziki na sio kujifunza elimu.
Mie shuleni naenda kujifunza elimu kwa sababu nikitaka kutunga wangu muziki naandike kwenye daftari kwa sababu ni ukumbuke.
Okay. Ukumbuke vizuri. Okay. Ni kitu gani ambacho kilichowashawishi watu na kufikia hatua kukuita wewe Nyago?
Waliniona mimi nafanana Nyago, mimi ni mshabiki wa Nyago na mimi ndo wa kwanza mshabiki wa Nyago kambini.
Okay. Kwa ina maana wewe ndo mshabiki wa kwanza wa Nyagomeni hapa kambini Nyarugusu. Okay. Ni wimbo gani wa Nyagomeni ambao huwa unakukosha kila unaposikia unakukosha kinoma noma?
Ile mziki ekomba mabwe, ekomba mabwe, ekomba mabwe, ekomba mabwe.
Okay. Na ukipewa nafasi ya kukutana na Nyagomeni hapa sasa hivi, ni lipi ambalo linaweza kuwa la kwanza kumwambia Nyagomeni?
Naweza kwanza kumsalimia alafu namwambia
Okay. Ndio.
mi napenda nikuwe kama wewe.
Okay. Unapenda uwe kama Nyagomeni. Okay, kwa ndoto zako wewe ni yani ndoto zako wewe ni kuwa kama Nyagomeni. Okay. Na vipi ndoto zako wewe ni zipi?
Ndoto zangu kuwa kama Follow na nazimba naye kwenye muziki ananiita tunaimba, nakuja nakuza kile kipaji.
Ndio. Okay. Unakuza kipaji chako.
Ndio.
Okay. Ina maana tofauti na Follow hapa nyumbani kwetu hakuna msanii mwingine ambaye unayemkubali?
No, nampenda tu Follow kwa ile muziki yake ameimba, ile bendera ya kambi ndio nimempendea Follow hapo.
Okay. Ndio.
Ndio.
Okay. Nahisi kuwa upo sahihi kwa hicho ambacho unachokifanya, unaenda shuleni ili kujifunza muziki na si kufuata elimu.
Nafuata na elimu pia.
Nafuata elimu pia.
Ndio.
Okay. Ila tunaelewa kuwa wazazi wengi hapa nyumbani kwetu wakimwona mtoto wao anaenda kwenye mambo ya muziki huwa wanamfakia sana nyumbani. Sasa inakuwaje wewe wazazi wako wanakuachilia uendelee na mambo ya muziki na huku wanajua kuwa unasoma?
Wanaona mimi naenda shuleni, kitoka shuleni wanadhania tu naenda tu natembea, kumbe naenda jifunza muziki.
Unaenda kujifunza muziki. Kwa unahisi kuwa upo sahihi kwa hicho ambacho unachokifanya?
Ndio. Ndio.
Upo sahihi kwa maisha yako ya baadaye au?
Ndio.
Ndio na ya sasa na nikuze kangu elimu.
Okay. Na vipi, una lipi la kuambia wale ambao wanaosema kuwa elimu ni msingi wa maisha baadaye?
Utakuja upate kazi ndo unasema elimu yangu ni mzuri sana.
Okay.
Sasa mimi nikaona nikimaliza tu kusoma na kuja zangu kuingia kwenye muziki.
Ndio.
Ndo nikaona hivyo.
Ndio. Kwa unahisi kuwa muziki unaweza ukawa ni msingi wako wa baadaye palipo elimu?
Hapana.
Hapana. Na ni kwa nini useme kuwa unaenda shuleni unaenda kufuatilia sana muziki na si elimu?
Nafuatilia na elimu.
Yote pia unaifuatilia.
Ndio.
Okay. Unaweza ukawa ni msingi wa maisha yako ya baadaye au
Mziki ni yani mziki unaweza kuwa
msingi?
msingi wa baadaye.
Ndio.
Kusoma hauwezi imba mziki, hauwezi tunga mziki bila kujua kusoma. Bora nichague vyote.
Wewe uchague vyote. Okay. Na vipi lakini ukikuta mtaani wanamwongelea Nyagomeni vibaya, lipi ambalo unaweza kwanza kuambia wale watu ambao wanamwongelea Nyagomeni vibaya?
Mimi naweza waambia blaza, tulieni, Nyagomeni ndo mtu wa kwanza kambini nzima.
Okay.
Yeye ndo anajua kuimba mziki zile show show.
Ndio. So ukikuta mtaani wanamwongelea Follow vibaya, lipi ambalo unaweza kwanza kuambia wale watu ambao wanamwongelea Follow vibaya?
Nawaambia blaza Follow ndo wa kwanza kuimba muziki kambini.
Ndio.
Huyu Nyagomeni anatoa muziki vya shosho lakini hazieleweki.
Hazieleweki.
Anakuja anachanga mumu kutukana watu.
Ndio.
Ndio hivyo nilikuwa nataka niseme hapo.
Kwa vipi muziki hapa nyumbani kwetu na matusi ni sahihi?
Wapo wanachanga, wapo wengine wanachanga wanatukana watu.
Ndio.
Hizo tabia sizipendi.
Okay.
Ndio hivyo mimi nasema siwezi kuwa msanii kutukana watu.
Okay.
Ndio nasemea hapo hivyo.
Okay. Kwa unahisi kwenye muziki ambao Follow anaoimba hauna matusi ndani yake?
Bado mimi sijafikia hiyo malengo ya kujua muziki ya anaimba, najua kama
Upo sahihi kwa kufikisha jamii ya wafuatiliaji wa muziki hapa nyumbani kwetu mbali?
Hapana.
Hapana. Kwa nini? Na unasema kuwa Nyagomeni ndio msanii pekee hapa nyumbani kwetu.
Huyu jamaa ashanikarikisha sana.
Kwa nini?
Eti Nyago anatoa miziki za matusi. Za matusi.
Amekuchokoza. Okay. Mpaka sasa hivi una lipi la kumwambia kwa hicho ambacho alichokisema?
Atokee huko tu.
Atoke huko. Hajui ambalo analoliongea. Eh? Wewe unakuwa unaongea na wasiwasi, unamuogopa au?
Atulie tu.
Unamuogopa?
Hapana.
Ndio.
Simwogopi.
Unakuwa na wasiwasi kwenye kuongea kwako ni kwa nini?
Hapana.
Okay.
Ndio ni hivyo tu.
Okay. Na vipi jamaa akipewa nafasi ya kumwongelea Follow vibaya, akimwongelea vibaya, wewe ni lipi ambalo unaweza kuwa la kwanza kumfikishia jamaa?
taweza kumfikishia dogo. Acha mambo ya hivyo dogo. Nitakuja nikupasue dogo.
Ndio.
Ndo namwambia hivyo.
Okay.
Mpaka hata nizoea.
Atakuzoea kabisa.
Ndio.
Okay. Na unahisi kuwa ikitokea nafasi Nyagomeni na Follow wamekutanishwa kwenye ulingo mmoja wa ngumi, unahisi ni yupi ambaye anaweza akampiga mwenzie?
Aka nikafupi nitaweza katandika.
Na wewe?
Mimi kwanza ni mfupi, naweza kumtekenya, anaweza anguka.